Housing? Kuna mtu aliwauliza? Wangekuja waulize kama ni affordable housing ama hospitali kukue dawa, mungechagua nini? Acha tumkaribishe sasa kinara wetu Mheshimiwa Aggrey Orengo atuanzikie.
Oh, Wundanyi oye! Sijasikia bado. Wundanyi oye! Taita Taveta oye! Harambee! Harambee! Na mnajua gavana wa Taita Taveta tunatarajia ni nani? Wangapi wamesema Mwashako gavana? Kaa nione. Mimi si mgeni hapa Wundanyi. Nimefanya sasa miaka nyingi sana hapa Taita Taveta. Tulikuwa na Mashengu Mwachofi, musalamie Mashengu Mwachofi kama yuko hapa. Huyo alikuwa ni shujaa kabisa. Tulikuwa na Mwandawiro Muganga, Mwandawiro yuko hapa. Mwandawiro pia ni chuma ya zamani sana, najua ataongea. Na mimi nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi, Taita Taveta nasema hivi, mwaka ijayo 2027 tunapata ukombozi, tunapata ama tupati? Tunapata ama tupati? Na dawa ni kura yako. Umeona kule Ol Kalou, muliona kule Ol Kalou, kura imempeleka Ruto nyumbani ama haijampeleka nyumbani? Hata wakilete pesa, hata wakilete polisi, hata wakilete vita, Ruto wapi? Ruto wapi? Na wakati huu tarehe 10 mwaka ujao Agosti, August the 10th, ukishapiga kura usikae nyumbani, uwe nje ukichunga kura, uone Mwashako ameingia. Kweli ama urongo? Na mjue natangaza chama cha Linda Mwananchi ndio chama cha Raila Amolo Odinga.
Mko tayari?
Chama cha Raila Amolo Odinga ni Linda Mwananchi, na Simba ya Raila ni Sifuna, ni Babu Owino, ni Karoli, ni Osotsi. Muone ya kwamba Linda Mwananchi ndiye imechukua ushukani. Wangapi wamekubali? Wangapi wamekubali?
Nobody can stop reggae.
Mimi nimechoka sana na kwenda kotini. Nimechoka sana na kwenda kotini. Nachoka sana na kwenda kotini. Na asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mwaka ujayo hakuna kwenda kotini. Tukimaliza kupiga kura tunaenda State House. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Hapa Wundanyi. Hapa Wundanyi na Taita Taveta hakuna maji, chemichemi vya maji ambao ziko zimejaa kama hapa Taita Taveta. Lakini Wundanyi kuna maji kweli? Kuna maji kweli? Hata ukienda Taveta hamna maji. Sasa dawa ni Shakombo, Sifuna, Babu Owino na Orengo utakuwa hapo. Wangapi wamekubali? Nyama wa pori, nyama wa pori, nyama wa pori, nyama wa pori wanashikilia asilimia 65 ya ardhi katika Taita Taveta. Wananchi wako tu kwa asilimia 10. Wataita na Wataveta muko na ardhi, sehemu kubwa ya Taita Taveta mnakaa tu kwa asilimia 10 ya ardhi. Tukomboe ardhi ya Taita Taveta ama tukomboe? Tukomboe ama tukomboe?
Na mwizi wa ardhi kubwa Kenya hii, mwizi wa ardhi mkubwa Kenya hii ni William Samoei Ruto. Mtakubali Ruto achukue ardhi zenu? Wangapi wamekataa katakata? Wangapi wamekataa katakata? Nikimaliza hii timu yote tukikaa chini Shakombo, nataka kuambia hii timu, mimi Mwashako rather, Mwashako, nataka hii timu tukikaa as a senior, most senior politician in the Republic of Kenya, lazima niwe hapo kwa sababu hawa wenzetu, if they don't get proper advice, wanaweza kwenda kwa mtaro. Kama Raila Amolo Odinga walipofanya agreement na Kibaki, niliona ya kwamba hiyo agreement ilikuwa agreement ya sawa sawa. Kwa hivyo tutarudi na tutarudi. Wangapi wataunga Linda Mwananchi? Nione hapa. Watu wa ODM wako hapo? Watu wa ODM. Tunataka watu wahame kwa ODM. Wangapi wamekubali kuhama kwa ODM? Nione, nione. Chama ni Linda wa chama ambacho inaweza kutoa Sifuna na kutoa Osotsi. Hiyo chama pia ina mwelekeo kweli? Ina mwelekeo kweli? Harambee! Harambee! Wundanyi harambee! Jowi, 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 jowi. Asante.
Haya.
Niko njaa na siwezi karanga, uwe hae gala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama kitawala.
Asante Spider. Asante Spider. Naomba muweke hii mabango chini, kuna swali nataka kuwauliza. Naomba uweke chini ndio wale wa nyuma pia wajibu. Wundanyi oye! Munaniona vizuri? Huku munaniona vizuri? Hapa mama zangu munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa na majina mengi, nilikuwa na mataji, wakangoja baba yangu akufe, wakakuja wameninyang'anya kila kitu. Siku hizi siitwi SG tena, siku hizi sio naibu wa kiranja, lakini vijana wameniambia leo ninatoka kwa SG ninaenda kwa HE. Munajua HE? Wundanyi oye! Nataka niwashukuru nyinyi wote muda huu wote ambao tumekuwa ndani ya chama cha ODM, muda huu wote ambao tumekuwa na Raila, mumekuwa mkishikilia huyo baba yetu. Na pia nyinyi poleni sana kwa kumpoteza baba yetu, lakini mambo itakuwa sawa, si ndio? Kama unatuona hapa, unaona Mheshimiwa Orengo, unaona Mheshimiwa Babu yuko hapa, Senator Osotsi na wengine wako hapa, si baba Raila Amolo yuko hapa? Baba mnamkaribisha hapa Wundanyi. Asanteni sana. Sisi tumekubaliana kama kikosi cha Linda Mwananchi na haswa vijana wa nchi hii ya kwamba mwaka ujao lazima tumfurushe William Samoei Ruto kutoka ofisi ya urais. Na hatusemi hivyo eti kwa sababu tunamchukia, tunasema hivyo kwa sababu tangu William Ruto aingie mambo imekuwa ngumu, maisha imelemea wananchi. Hapa kwa soko hakuna hata watu wanaweza kuja kununua vitu hapa kwa soko, kwa sababu waliingililia, akaweka ushuru. Siku hizi watu hawana pesa, na zaidi ya yote William Ruto anatuua sisi vijana. Mimi nilimwambia William Ruto, wachana na barabara, tunyime stadium, tunyime kila kitu, lakini utuachie uhai wetu. Nimeambiwa hapa Voi, vijana oye, nimeambiwa hapa Voi mnajengewa stadium. Nataka niulize mama, uchungu wa mwana aujuae ni nani? Sasa nataka niwaulize wamama hawa wa Wundanyi, kati ya stadium ambaye inajengwa Voi na mtoto wako kuuawa, ukisema urudishiwe mtoto ama upewe stadium, utachagua gani?
Mtoto ama stadium? Na nataka niwaambie, mtu yoyote anaweza kujenga stadium. Dikteta anaweza kujenga stadium. Na mwanademokrasia ambaye atalinda haki zako pia anaweza kujenga stadium. Moi alitujengea uwanja wa Kasarani. Moi ndiye alitujengea uwanja wa Nyayo kule Nairobi. Lakini tukiuliza huyu Mheshimiwa Orengo kama atakubali kurudi kwa maisha ya miaka ya 80 chini ya Moi, wakati ambapo ungechukuliwa upelekwe jela bila hata kupelekwa kotini, mtakubali kurudi huko kweli? Mtakubali? Cha msingi zaidi, sisi vijana tunataka kuwa hai ili tuweze kwenda shule, tutafute kazi, tuweze kuinua jamii zetu kutoka kwa ufukara, tusaidie wazazi wetu. Kama sio hiyo, hakuna mambo ingine. Na mimi nataka niwahakikishie, tumetembea dunia mzima hii Kenya, na huyu ndugu yenu Mwashako akaniambia munataka kuniona hapa, nataka niwapatie ripoti, niwapatie ripoti. Kule kwetu Western mahali tunatoka hakuna kura ya Kasongo. Hapo Nairobi mahali babu yuko na Sifuna hakuna kura ya Kasongo. Tumeingia Umasaini, tumekuwa Kajiado, tumekuwa Narok, hakuna kura ya Kasongo. Ol Kalou wamewaonyesha kule kwa mlima hakuna kura ya Kasongo. Tumekuwa Kitui na huyu mheshimiwa Kimilu, hakuna kura ya Kasongo Kitui. Anatuambia hapa kwa mlima juu hapa Wundanyi ati ndio watatoa kura. Hapa kuna kura ya Kasongo. Hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka mseme asikie. Harambee! Wundanyi! William Ruto aende asiende? Nyinyi ni waoga, mnaogopa Ruto, mnaogopa pesa yake. Ol Kalou ametuonyesha Ruto kabla tuingie uchaguzi ya 2027, Wakenya wote wanakudai vitu fulani. Ile vitu ulipea watu ya Ol Kalou, hata Wundanyi hawezi kataa. Kila mtu Wundanyi aletewe mtungi yake ya gas. Kila mtu Wundanyi apewe matresi yake. Watu wa Wundanyi wanakudai viatu. Tuletewe hata hiyo meli tutaiweka hapa kwa mlima ikaange hapo tukiiona. Si ndio? Kabla tuingie uchaguzi. Lakini kura yetu tunamfanyia ile kitu watu wa Ol Kalou walimfanyia, si ndio? Tutakula kwa maana ni pesa yetu. Lakini kura ni wapi? Aende wapi? Aende wapi? Na huyu kijana nataka kwa heshima kubwa sana nikushukuru Mheshimiwa Mwashako kwa sababu wewe umekuwa mwanzilishi wa hii vuguvugu la Linda Mwananchi na umekuwa na sisi tangu mwanzo. Mimi nakuombea mema ndugu yangu. Naomba Mungu kwamba ile azma yako ya kukuwa gavana hapa Taita Taveta, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa kuungwa mkono na hawa, utakuwa gavana wa Taita Taveta. Wangapi watapigia Mwashako? Asante sana. Mungu awabariki. Nataka niwaitie kijana mwenzako ambaye pia anaenda kuwa gavana kule Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino. Asante Spider.
Asante sana kiongozi Edwin Sifuna. Wangapi wanapenda Sifuna hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Orengo hapa nione kwa mikono? Wangapi wanapenda Mwashako nione kwa mikono? Mimi ni babu. Na ni babu kwa saa? Ni babu kwa saa? Na bila babu ni ta? Bila babu ni ta? Na baada ya baba ni ba? Baada ya baba ni ba? Hata bila sababu ni ba? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Hapo naye mnapenda. Asanteni sana. Siku ya leo tuko hapa Wundanyi. Tumekuja hapa kuona Mwashako anatoka wapi. Na venye tumefika hapa tumeona development. Iko haiko? Iko haiko? Huyu kijana bado ni mdogo kama mimi, lakini kazi anachapa kikamili. Huyu kijana ako na opponents 2027.
Hao opponents wako na pesa mingi kumshinda. Hao opponents wako na mili kubwa kumshinda. Hao opponents wako na vitu mingi sana kumshinda. Lakini huyu kijana ako na kitu moja tu ambaye imeshinda opponents zote. Ni nini? Ni nini? Ni akili yake ndiyo itafanya kazi hapa Taita Taveta. Wangapi watapigia Mwashako kura ya gavana? Asanteni sana. Juzi tumeona kule Ol Kalou. Hii nchi ina maajabu na wananchi wameamua. Waliamua hawakuamua? Waliamua hawakuamua? Walienda na bot, haikuwork. Wakaenda na gesi ya mtungi, wakaenda na viatu, wakienda na mattress, wakapeleka chakula, wakapeleka reli, wakapeleka stima. 2027, 2027, wangapi wanasema ni one term, one term Kasongo? Kama Ol Kalou ilituonyesha alama, tunajua ya kwamba dalili ya mvua ni na mawingu yametanda. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko, na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi, ukosefu wa kazi, abduction, abduction, mauaji ya vijana, mauaji ya vijana, Kasongo. Jambo la mwisho hapa Taita Taveta, hapa Wundanyi, mko na shida chungu nzima. Wamama wako hapa siku ya leo kwa sababu hata hakuna kazi. Kazi ipo ama iko? Wamama wanafanya biashara, wanahangaika, hawawezi lipa karo ya shule. Vijana wanatoka hapa wako katika madawa ya kulevya na pombe. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kazi. Akirudi nyumbani jioni, anaulizwa maswali, anaulizwa na mtoto, leo baba hatuli hata nyama. Anaulizwa na bibi, karo ya shule iko wapi? Kijana anaangaliana na bibi, hakuna majibu. Kisha anaingia ulevini, madawa ya kulevya na pombe haramu. Na hivyo tunaona wazee wetu pia wakiwa hapa wanagonjeka, wakienda hospitali hakuna madawa, wakifika hospitali hakuna pesa ya matibabu. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema nini? Kwa vijana tunasema nini? Kwa wamama tunasema nini? Ili tuwe na one term, ili tupate maji hapa Taita, lazima Ruto aende wapi? Ili mpate title deeds, Ruto wapi? Ili mpate kazi, Mwashako wapi? Asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa nataka nichukue hii nafasi kukaribisha Mheshimiwa Jack Wamboka. Huyu mheshimiwa amehangaishwa sana kule bungeni, alifukuzwa, yeye mwenyewe pia anatetea wananchi, lakini ananyanyaswa. Mheshimiwa, ongelesha wananchi.
Haya, wananchi wa Wundanyi, hamjambo? Hebu tusalamiane kwa hewa, tusalamiane. Sasa kwetu Uluyani tunasalamiana na mikono yote miwili. Hebu tupate salamu, salamu, salamu ya Wundanyi. Mumetukaribisha hapa. Kwanza sisi ni Linda Mwananchi. Sema Linda Mwananchi. Party leader wetu wa Linda Mwananchi baada ya kufukuzwa ODM anaitwa James Aggrey Orengo. Mumemwona Orengo? Mumeona Orengo? Haya, party leader, patia watu salamu, patia watu salamu. Huyo ndio party leader wetu. Nataka ni muombe kwa unyenyekevu. Watu wa Wundanyi, watu wa Taita Taveta, tumemletea kijana anaitwa Mwashako. Tafadhali tunamuomba mumpatie ruhusa akuwe gavana wa jimbo la Taita Taveta. Wangapi wanasema Mwashako tutampa kura? Wangapi wanasema? Tatu. Watu wa Taita Taveta, sisi tunataka tuambie Bwana William Ruto, Sisi hatutaki affordable housing. Sisi tunataka affordable health care. Huyo mtu alitutetea mnyama anaitwa SHA ambaye wametumia kuiba pesa ya watu. Ruto aende asiende? Aende asiende? Sisi hatutaki affordable housing, tunataka affordable education. Mheshimiwa Rais Edwin Sifuna, ukichukua hatamu za uongozi, ukibeba Biblia pale Raila Odinga Stadium Nairobi, jambo la kwanza tunataka ni elimu ya bure kutoka nursery mpaka university. Mnakubali hiyo maneno? Ruto aende asiende? Harambee! Harambee! Tuko hapa na mrembo kutoka Nairobi anaitwa Pauline Njoroge.
Nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena, nĩgũkena.
Wananchi wa Wundanyi, hamjambo? Harambee! Harambee! Sasa mimi nataka kuwaletea salamu kutoka Mlima Kenya. Mnazipokea? Kule tulikula fea ya Kasongo, alafu tukamwambia ng'oo, sema ng'oo. Sasa huko Mlima Kenya hawezi guza mlima, hata maji yetu huko hakuna kitu anaweza karibia. Tumemfukuza na tukafukuza UDA Mlima Kenya. Semeni one term, semeni one term. Lakini hapa Taita Taveta kuna mabwenyenye wamewazoea, wanaguza mlima yenu ya Simba Hills, wanachukua madini na haisaidii wananchi wa Taita Taveta. Wanachukua maji yenu wanapeleka kwingine, wananchi wa Taita Taveta hawasaidiki. Mashamba yenu wamechukua. Na ndivyo tunawaambia leo, muko na kijana shupavu, kijana atawalinda, kijana atalinda mali yenu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtampatia kiti ya gavana. Alafu ya mwisho kule juu tumejipanga pia, tuko na mzee wetu James Orengo, party leader, na pia tuko na kijana wetu, kijana shupavu, kijana amepigania vijana. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Tutasema yeye ndiye His Excellency. Walichukua SG, tunampatia nini? Tunampatia nini? His Excellency. Asanteni sana.
Haya, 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 kila mtu akaa hivi. Waita watabeka, kila mtu akaa hivi. Haya, wata, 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 wata. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Joshua Kimilu. Mimi ni mbunge wa Kaiti kutoka hapa Makueni. Na nataka niwaambie jambo moja. Huyu mheshimiwa wenyu Mwashako huyu, dada yake ameolewa kwetu nyumbani. Na dada yangu na yeye ameolewa hapa chini Wundanyi. Kwa hivyo mkiniona hapa mjue huyu ni kama ndugu yangu. Na watu wa eneo hili nataka kuwauliza, sisi tunasema jambo moja, watu wa hapa msituangushe, kwa sababu mko na kiongozi wa maana sana. Mko na kiongozi wa Kenya. Huyu jamaa wenu Mwashako mumpatie gavana, ndio tukue na yeye katika serikali ile inakuja. Harambee! Na hata asubuhi nikikuja hapa nimetumwa salamu na Kalonzo akaniambia nimsalimie. Mmejua salamu zake. Harambee! Kwa hivyo mkisimama na Mwashako mumesimama na Kenya mzima.
Kwa sababu tunataka tukuwe na serikali. Tukisema sisi ndio Sifuna, huyu Sifuna akiwa pale, na wahakikishiana kwamba vijana wetu watakuwa na kazi, vijana yetu watachungwa mzuri sana. Kama vile mnaona Ruto ametudanganya, alikuwa anatuambia ati bottom up. Saa hii amenyonga uchumi kabisa, kwa sababu anataka watu wakuwe na njaa, ndio mwaka ujao akuje na pesa atudanganye nayo. Akikuja na pesa tutamwambia ni ile pesa yetu. Na mimi nataka kuwauliza, kama mnataka ile mandeni yetu iko hapa itupatie faida, tusimame na Mwashako, tusimame na Linda Mwananchi, tupate serikali ambayo inatukumbuka. Mara ya mwisho nataka kusema, kwa sababu Ruto, kila mtu ameona Ruto ameshindwa na kazi. Kama umeona Ruto ameshindwa na kazi, sema one time. Na kwa sababu Ruto ameshindwa na kazi, mimi nataka kumpatia red card. Asanteni sana, asanteni sana.
Kibagendi. Gaki Kibagendi chuma.
Asante sana DJ. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Mwadime! Mnajua gavana wenu hapa anaitwa nani? Huyo na William Ruto wote wanaenda wapi? Waende wasiende? Mimi ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South kule Kisii Town. Na leo tumekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu Mwashako. Na huyu Mwashako ni kijana ambaye ameamua kuleta mabadiliko katika Taita Taveta na Kenya nzima kwa ujumla. Mtamshika mkono? Mtamshika Mwashako mkono? Kitu ya pili, na ningependa the media to give this attention. Nimesikia William Ruto sababu amefinywa kule Ol Kalou, ana njama, na njama ambaye ako nayo ni eti wakiamua wanampea Fred Okengo Matiang'i tiketi ati atasukuma Kalonzo aende paka debe. Wakiamua wanapea Kalonzo tiketi ati atasukuma Matiang'i aende paka debe. Wakiamua wanapea Sifuna ati Kalonzo na Matiang'i waende paka debe. Nyinyi wananchi mtakubali hiyo maneno? Tunawaambia Fred Okengo Matiang'i pia amenituma hapa na salamu, mnapokea? Sasa tungependa kuwaambia hivi, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Edwin Sifuna na wengine wote, mkijaribu kuungana na William Ruto unaenda peke yako, sivyo? Jambo la mwisho, ningetaka kuwafunza wimbo moja. Hebu tuweke mkono hivi. Nikiwauliza people power, mnasema our power. Nikisema our power, mnasema people power, sivyo? Haya, people power, people power, our power, our power. Wapi wale mafala wa Manchester United? Na wapi wale champions Arsenal?
Mheshimiwa Onyonka, Senator Kisii.
Asante, asante.
Asante.
Asante mkubwa wangu, my party leader Mheshimiwa James Orengo, kakangu mdogo, kiongozi wangu rais ambaye anatarajiwa Mheshimiwa Sifuna atakayekuja kama gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Babu Owino, na anayekuja gavana wa Taita Taveta Mheshimiwa nani?
Tasema machache. Taita Taveta ni eneo ambalo limekuwa likitoa viongozi ambao wamekuwa wakipigania watu maskini. Mheshimiwa Mwashengu wa Machofi na ndugu yangu ambaye tulifungwa naye kwa miaka 3, Mwandawiro Mganga, mpigie makofi, mpigie makofi kijana wenu. Vile ndugu zangu wamesema, kazi yangu kama yule kiongozi pia anamfuatilia Mheshimiwa Orengo. Nimekuwa bunge miaka 25 bila kupoteza kiti. Kazi yangu hapa ni kuhakikisha wale viongozi wa opposition tutakaa pamoja, tutaketi pamoja, tutakuwa na president kiongozi moja, tutaenda tumuondoe William Samoei Ruto. Harambee! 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 Nitamalizia hivi. Wakisii walinituma niwaambie hivi. Tulikuwa vijana 9. Mtaita Taveta ni kijana wa 7. Mnasikia vile ninavyosema. Mimi mamangu ni Mpare kutoka hapa Tanzania. Na nitawaambia hivi, hata Watanzania wamesikia Ruto anaenda nyumbani. Sasa nitamkaribisha ndugu yangu kinara, rafiki yangu Mheshimiwa Osotsi.
Haya, harambee! Nataka mseme kwa sauti Ruto asikie. Harambee! Mimi ndio Osotsi, seneta wa Vihiga, na niko na salamu kutoka kwa mandugu zenyu, madada zenyu wa Vihiga ambao wanapenda Wataita. Ya kwanza, sisi tunasema Ruto aende nyumbani. Na hatusemi Ruto aende nyumbani kwa sababu tunamchukia. Tunasema aende nyumbani kwa sababu ametuletea mateso. Elimu ya watoto wetu imeharibika. Afya wetu ametuletea kitu ya ukora inaitwa SHA. Uchumi yetu imeharibika. Ufisadi imeenda juu. Wale wanafanya kazi mshahara umeharibika kwa sababu ya ushuru. Kwa hivyo tunasema Ruto aende wapi? Aende wapi? Walisema kwamba hata tufanye nini wataiba kura, ati watajaza kura. Juzi mmeona kule Ol Kalou walijaza kura, si walishindwa? Sasa ile matokeo ya Ol Kalou itakuwa hivyo hata hapa Taita. Jamaa lazima aende wapi? Ya pili, nyinyi Wataita muko na utajiri, muko na shamba, muko na parks za wanyama na muko na madini, lakini umasikini iko kwa sababu ya hii serikali mbovu ya William Ruto. Kwa hivyo sisi kama Linda Mwananchi tukiingia hapo, nataka mtusaidie turudishe hadhi ya watu wa Taita. Ya mwisho, William Ruto ameshindwa na kazi na ameona siku zake zimeenda. Sasa anatembea akihonga watu, anasema anafanya empowerment, ati wanaita vijana wa bodaboda, wanawakalisha siku mzima, alafu wanachanga pesa. Ile pesa wamechanga, ukifanya hesabu unapata mtu anaenda nyumbani na shilingi 500 na ameshinda hapo siku mzima. Wanaita wamama, wanafanya hivyo hivyo. Sisi tunaambia William Ruto, hiyo pesa ambayo umeweka kwa empowerment ya kuhonga Wakenya, tukichukua kiti tutaaudit hiyo pesa na tutaweka wewe ndani. Tunaelewana? Tunaelewana? Na sisi huko magharibi mwa Kenya
Ukienda Bungoma, ukienda Busia, ukienda Trans Nzoia, ukienda Kakamega, ukienda Vihiga, yote ni Ruto one term. Tunaona anatembea huko, ameita wazee wakina Atwoli, wakina Mudavadi, wakina Wetangula, ati wanakuja kuzuia Sifuna. Sisi tunawaambia kwamba nyinyi wazee mlikuwa na nafasi yenyu, wacha vijana waingie sasa. Tunaelewana? Na ile chama ambayo inaitwa ODM, jana tulikubaliana ile chama ya ODM, ukiona ODM ujue hiyo ni UDAB. UDAA ni ile ya Ruto, UDAB ni hiyo ODM ya Oburu, kwa sababu maovu yote ambayo inafanyika Kenya sasa Ruto wanasaidiana na Oburu kufanya hiyo maovu. Vijana wetu wanapotea, wanauawa, ODM inashirikiana na UDA. Corruption ndani ya serikali, ODM inashirikiana na UDA. Kwa hivyo watu wote wa Raila Amolo Odinga, wale walikuwa wanaheshimu Raila, saa hizi mwelekeo ni Linda Mwana, mwelekeo ni Linda Mwana. Nikisema Linda Mwananchi, unasema Linda Kenya. Wacha tuseme Linda Mwananchi, Linda Mwananchi. Sasa wacha nimuite Mheshimiwa Kalori Omondi ambaye ni mbunge wa Suba, alafu pia yeye ndio Secretary General wa Azimio, awasalamie. Asanteni sana.
One time, one time, Busia one time, one.
Mko sawa? Moko mana. Moko Haya, mimi ndio Caroli Omondi. Naleta salamu kutoka kwa Kalonzo Musyoka, nione wangapi wamepokea. Nimeleta salamu kutoka kwa Mama Charity Ngilu, nione wangapi wamepokea. Nimeleta salamu kutoka kwa Uhuru Kenyatta, nione wangapi wamepokea. Nimeleta salamu kutoka kwa Riggy G, nione wangapi wamepokea. Nimeleta salamu kutoka kwa Matiang'i, nione wangapi wamepokea. Wenzangu, kitu ya kwanza, Mwashako lazima awe governor. Tumekubaliana? Kitu cha pili, mimi kama mwanzilishi wa chama cha ODM na mtu aliyekuwa karibu na baba, natangaza leo kirasmi kifo cha chama cha ODM. Kifo cha chama cha ODM. ODM imepigwa mnada, Ruto ameinunua. Wale wako kule ni watu wa peremende, ni wafisadi, ni wakora, na sasa tunataka watujibu, walipeleka baba India bila ruhusa yake kwa nini wakamrudisha kwa sanduku? Tunataka waanze kujibu hizo maswali, kwa sababu miaka moja wameua baba, wameua chama chake, sasa wanapiga kifua kila mahali. Wale watu unaona kule ODM, hakuna hata mmoja wao alikuwa tukianza ODM. Ni watu wakora walikuja hapo nyuma. Siku ile baba alikufa, yule mkora anaitwa Junet alitolewa kwa ndege, badala ya kuenda kuleta mwili wa baba, aliambiwa abaki hapa aweke Oburu kama mwenyekiti wa ODM, na aliambiwa na Ruto na akalipwa pesa. Hawa watu kuanzia leo, kama wewe ni mtu wa ODM na mimi ndio mwanzilishi, mimi nakuambia chama chako sasa ni Linda Mwananchi. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione kwa mkono, nione kwa mkono. Hiyo ndio sasa tunaelekea. Ya tatu, umeona marking scheme kule Ol Kalou. Kule Ol Kalou mtu amepewa mattress, anafanya kile kitu ya usiku huko, anaamuka, anapika chai kwa ile gas amepewa, ile shilingi ananunua nayo maziwa, anaingia kwa ile barabara, anaenda anatumia akili yake kupiga kura. Hii kitu ya hawa watu wanaiba pesa yetu Monday to Friday, alafu ikifika Jumamosi wanaambia mama zetu wajipange kwa laini kama matiti ya nguruwe kupewa pesa kidogo kidogo, wanaita empowerment. Hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi.
Hiyo pesa mkipata, mchukue mweke kwa mfuko, mtumie akili yenu, mpigie yule mnajua atawatumikia kura. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Ya mwisho nawaambia hivi, sisi tumeamua tutashirikiana na wale wapinzani wengine na tutoe huyu mtu jamaa anaitwa William Ruto. Na kila mtu atakuja hapo kwenu anaungana na Ruto, huyo ni adui wa Kenya, kwa sababu nyinyi watu wa pwani madini zao zimeibiwa. Kweli au si kweli? Saizi wanataka ile Mlima Hills kule 10 mwezi wa 7, mwezi wa 8 mwaka ujayo, hata ukiwa na kandarasi tutakata, tutararua hiyo karatasi. Hatutakubali watu wetu wa kwa sababu wamekuwa wakora. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Nione.
Asante DJ, asante DJ. Wundanyi oye! Wundanyi oye! Mwashako oye! Mwashako oye! Wangapi wanasema Mwashako gavana, Mwashako gavana, Mwashako gavana? Asanteni sana. Mimi naitwa Clive Gisairo, mbunge wa eneo bunge la Kitutu Masaba kutoka Nyamira. Watu wa Kitutu Masaba na Nyamira wanasema ni one term kwa William Ruto. Watu wa Wundanyi wanasema, mnasema William Ruto alisema mtakuwa na pesa mfukoni. Mnazo ama hamna? Pesa ziko mfukoni. William Ruto ulisema utaleta Hustler Fund, ulileta, tulikula. William Ruto ukasema utaleta Empowerment Phase 1, ulileta, tulimeza. Ukasema utaleta Nyota, ulileta, tulimeza. Amesema analeta mwezi, mliona juzi akianzisha mwezi ambayo ni Nyota Phase 2, nayo ameleta, tutafanya nini? William Ruto sasa maliza, leta jua, tutameza ukienda Sugoi peke yako. William Ruto ulisema utatupeleka Singapore, mumefika hamjafika? Mmefika hamjafika? Akasema tutaenda Korea, tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? William Ruto umetupeleka Haiti. Vijana wetu wanakuwa kidnapped na wanauliwa. Askari sasa wamekuwa wakupiga wananchi. William Ruto nyumbani utaenda, upende usipende. William Ruto nyumbani utaenda. Sasa kwa hawa viongozi wetu Orengo, Sifuna, Kalonzo, Matiang'i, Gachagua, lazima mtupatie mtu mmoja, na yule ambaye ataenda kando, ujue utaenda peke yako, kwa maana hao vijana wamechoka, hao wazee wamechoka, akina mama wamechoka, watoto wamechoka. Ruto must, Ruto must. Wundanyi ni, Wundanyi ni.
Ni nani? Tumesema wakileta gas mtachukua na mweke nyumbani. Wakileta pesa mnafanya nini? Wakileta boats tunafanya nini? Wakileta reli tunafanya nini? Na hizo zote mchukue yote, lakini kura ni kwa nani? Nikisema kura ni kwa Shako mnasema tuko kadi. Kura ni kwa mko Mwashako. I hope kila mtu hapa amejiandikisha. Kila mtu amejiandikisha hapa. Unajua juzi tulionyeshwa form.
Form ni kila mtu aliamka mapema. Wamama walikuwa polling station 6 am na vijana wakakuja baadaye wakapiga kura, lakini hawakuenda nyumbani. Walifanya nini? Walifanya nini? Walilinda kura. Linda Mwananchi inahitaji watu walinde kura zetu. Hakuna vile tutaweza kufika huko mbele kama mkienda kulala nyumbani. Raundi hii tumesema tungojee kwenda kotini. Tunangojea kwenda wapi? Tunangojea kwenda wapi? Na ndio tunasema maneno ya kuona watu wetu wanauliwa lazima iishe. 2024 tuliona vijana wetu, watoto wetu wakiuliwa. Baadaye tukaona juzi Osotsi walijaribu kumua. Then tutaona party leader na Sifuna wetu walijaribu kuua. Tutakubali haya? Tutakubali haya? Hawa watu lazima tulinde pia viongozi wetu, ndio tuweze kufika wapi? Tunaenda wapi? Na tunasema viongozi wetu lazima mkae pamoja, na tunasema tunakubali only one candidate. Tunataka only one candidate, ndio tushike mkono tufuate hadi mwisho. Ndio harambee, harambee. Na kwa majina mimi ni Faith Odhiambo, mimi ndio LSK president. Wakati watoto wenu walikuwa wanauliwa, nilisimama na nyinyi na tutaendelea kusimama pamoja. Wacha nikaribishe mzee wetu pia aongee kidogo.
Haya, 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 haya. Vandu vapo va Wundanyi, asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuwakaribisha hao ndugu zetu walinda Mwananchi. Nimeshukuru sana mmetoka kwa wingi, na kwa kweli hawa watu watawalinda. Huyu nayekaa hapa James Orengo, tumepambana naye milima hii, anawapenda sana Wataita. Kwa muda mrefu tumekuwa tukitembea na yeye, na kwa nchi nzima amekuwa katika mstari wa mbele wa mapambano. Kwa hivyo ni watu wa kweli. Sifuna, hongera. Wewe ni shemeji yangu, kwa njia nyingine nitakueleza baadaye. Hongera sana ndugu Sifuna, na hawa wananchi tuko na nyinyi kabisa. Ndugu Bob Awino, kiongozi sipafu ambaye umekuwa na sisi toka chuo kikuu cha Nairobi mpaka sasa, na ukafanya ushujaa mkubwa kabisa katika hizi harakati, ukaingia huko kuwatetea wananchi wa Embakasi East. Hongera na karibu sana ndugu yangu Onyonka. Huyu Onyonka tulianzana naye zamani, ni shujaa mkubwa. Tumefungwa na Moi tukiwa naye pamoja, na akawa bado na msimamo, na hata mpaka sasa bado anasimama kama seneta mwingine muhimu sana. Caroli Omondi, na nyinyi nyote ambao mmeandamana na sisi, nasema karibuni sana. Ni kuhakikishia tu kwamba sisi tuko kwa Linda Mwananchi. Nikiwa mwananchi wa CPK, mimi CPK iko kwa Linda Mwananchi, na tutakuwa pamoja mpaka mwisho tukipambana. Ndugu yangu Mwashako, nimefurahi sana umeingia kwa Linda Mwananchi. Ukisimama na Linda Mwananchi mpaka mwisho, mimi tutakuwa pamoja wakati wote, na nina hakika utasimama. Kwa hivyo nitakuunga mkono kabisa, mimi nitakuangazia, kwa sababu hawa wananchi naomba kiti cha seneta wa Taita Taveta, ili nafasi itakayoachwa na kina Sifuna na ndugu yangu Orengo hapa na ndugu yangu Onyonka tuijaze huko bungeni kutoka Taita Taveta. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa leo. Asante ndugu.
Wangapi watampatia Mwandawiro kura? Mwandawiro, Mwandawiro, Mwandawiro. Kuna msichana hapa mshupavu sana kutoka Nairobi anaitwa Perpetua, Mheshimiwa Perpetua, kuja kidogo.
Taita Taveta hoye! Taita Taveta hoye! Harambee!
tunasema tuko na gavana, na gavana wetu ni Babu. Babu kwa sababu. Asanteni.
Haya, mimi haya, unataka kuweka ngoma mzee? Ngoja, kwa sababu ndugu zetu wa Davida wamekaa sana, wametuheshimu vizuri sana, sitaki kupoteza wakati wao. Asante mzee. Mimi nitazungumza kitu kimoja tu na ni challenge. Nataka kuwa challenge nyinyi wa Davida hapa leo, haswa vijana. Vijana wa Davida, mimi nataka kuwauliza swali moja. Siku zote huwa mnalia, mnasema vijana ndio wachukue hii hatamu. Sasa nimewaletea kijana huyu Sifuna, ndio tunataka kuwe president wa Kenya. Mtampigia kura? Mtampigia? Nataka nione kura ya Sifuna hapa kwa vijana wote. Msikuje kulia tena, mnalialia ati oh, sisi vijana tunawaacha. Na huyo kijana huyu Mdavida mwenzenu huyu Mwashako, na yeye msimwangusha chini. Mimi nimekuwa na Mwadime, namjua Mwadime sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua namjua Mwadime sana. Hata Samboja alikuwa karani wangu. Kwa hiyo mimi nawaambia msifanye mchezo tena. Huyu kijana mumpatie kazi yake ile Mungu anampatia, na msimwangushe chini. Lakini nyinyi vijana, safari hii tumewapatia kijana Sifuna, hatutaki tena mlielie. Ya mwisho, mumeona juzi ndugu zetu huko Ol Kalou, Ol Kalou vile wamefanya. Kwa hiyo na nyinyi ndugu zangu, hiyo 2027 nataka mfano wa Ol Kalou. Nataka ikifika hiyo siku nisikitie tu debe ikipigwa Sifuna, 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 ingine Ruto moja, Sifuna, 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 Ruto moja. Hiyo siku mnasikia? Na mchunge kura kabisa, mtu asiwaletee mchezo.
Asante, asante.
Sawa sawa. Mungu awabariki.
Peana, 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 tuendelee.
Wacha ni introduce hii jeshi yangu ya Nairobi. Wacha ni introduce. Huyu hapa ni kijana wangu, yeye ni commissioner huko county, anaitwa Jack Owino. Alafu huja ajiintroduce huyu komanda wetu.
Asante.
Wadavida mpo? Wadavida mpo? Harambee! Kwa majina mimi naitwa Jaco Wino. Mimi nagombania kiti ya Makadara MP. Sisi nyinyi Wadavida mtakumbuka huyu Mwashako. Sisi Nairobi hatutaangusha nyinyi. Sisi tuko na babu kwa sababu, na bila baba ni tabu.
Asante. Asante.
Wandai oye! Kwa majina mimi naitwa Kennedy Odhiambo, natoka pale Nairobi Embakasi West. Mimi ndio mbunge wa mtarajiwa pale Embakasi West. Sisi Nairobi tunasema ni babu kwa sababu, na hapa Taita tunasema pia mpatie kiongozi ambaye mnajua ndio governor next.
Asante.
Wananchi wa Wundanyi oye! Ruto ameua watoto wetu na hatutakubali. Wamama, mnakubali Ruto aue watoto wetu? Mimi naitwa Noela Lukere, naomba kiti ya Nairobi pale Women Rep. Na tunasema Nairobi ni babu kwa sababu.
Asante, asante. Asante, asante. Haya, wacha nirudishie Mwashako dakika moja tu kwa sababu kuna mgeni special anataka kuintroduce.
Wundanyi hoye! Harambee! Si kipulupulu changu kiwasalimie, mke wangu awasalimie, mnamjua?
Wundanyi oye! Bwana Jesu kaso mokomana nivadana misuhu mwadimis na inyoven pia Jesu akaya mcha mwapoilo adapata vagenyidime. Nachukua fursa hii kwa principals wote wa Linda Mwananchi pamoja na timu ya Linda Mwananchi kuwakaribisha kwa niaba ya watu wa Wundanyi, kuwakaribisha Wundanyi. Na mimi ningetaka kusema hivi, na ninavyosema ninasema kwa niaba ya watu wa Wundanyi, manake mimi ndo mama yao, si loli. Sasa mimi nataka kuambia Sifuna ya kuwa Linda Mwananchi Iliteuliwa na Mungu, si wao walioichagua, si wao walioanzisha. Hii ilianzishwa na Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa Mungu ndio alianzisha, Mungu ako katikati ya Linda Mwananchi. Kwa hivyo mimi ninawaambia uwepo wa Mungu, wakatembee na uwepo wa Mungu, wakamshirikishe Mungu.
1 minute.
Sifuna ametolewa kama Daudi. Daudi alipigana na nani? Alipigana na nani? Kwa hivyo sisi watu wa Wundanyi tunamtuma Sifuna asiwe na uoga, tumembeba kwa maombi, aende apigane na Goliathi, aje akomboe wananchi wa Kenya. Asanteni na Mungu
Na nani? This time hatucheki na nyinyi, tumekuja kuwachapa hata na slippers, hata na nyaunyo.
Sasa nataka tuwe organized dakika moja moja, kwa sababu tunataka turudi hapa hawa maaspirants waongee ndio tuwaletee hapo. Sio ni sawa? Dakika moja tu ni aspirants wa hapa. Lakini dakika moja moja.
Wundanyi oye! Wundanyi oye!
Oe.
Mwashako oye!
Oe.
Basi karibuni hapa sana Linda Mwananchi.
Nasikira pikotia veleno.
Mimi ni MCA pale Mwatate, Joseph Kennedy Anapochapa.